Wananchi wa kijiji cha Soko kata ya Kahe Mashariki ambao bado maeneo yao yamezingirwa na maji wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwasaidia msaada wa haraka wa chakula na dawa za binadamu kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya milipuko na njaa.
Sasa hivi hapa jinsi yani kuanzia juzi ni mafuriko ndivyo tuandama huku nyumbani. Alafu na huko mashambani pia nimeenda huko maji yameshachukua mahindi huko shambani. Maji ni mengi sana huko shamba. Mazao ndio tulikuwa tumeyapanda, sasa hivi ni ya kupalilia, lakini ndio hayo yamechukuliwa na maji.
Mimi nimepata tatizo kwa sababu nimevamiwa na mafuriko usiku. Sikuweza kuokoa kitu chochote, mpaka hata mavazi ya watoto wa shule yameenda, kuku zimeenda, mbuzi imeenda. Kwa hiyo niko kama mtu wa kuja. Hata hivyo mmenikutana nimetoka shamba kutafuta kandizi. Sina kitu, sina mategemeo.
Kutokana na madhara hayo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Saidi Meck Sadiki ameamuru shamba la mwekezaji wa Soko Estate lenye ukubwa wa ekari 3,000 ambalo halijaendelezwa kwa zaidi ya miaka 40 ligawanywe kwa wahanga wa mafuriko hayo.
Kuanzia kule juu pote humo yalimopita maji mkondo ule, hakikisheni watu hawa wanahama. Hatujawa maskini sana wa maeneo ya kuhamishia watu katika sehemu ambazo zina mwinuko, sehemu ambazo zinaweza zikawa salama. Sasa nimeambiwa kuna shamba hapa mwenyewe alilitelekeza tangu miaka ya 70. Hatuwezi kuwa na shamba ambalo limetelekezwa miaka ya 70, toka miaka ya 70 leo karibu miaka 40, alafu tunaendelea kumheshimu na hatujui aliko. Nasema viongozi wa vijiji kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi, hakikisheni wale watu wote ambao wako kwenye mapito ya maji wapewe viwanja vya kujenga katika hilo shamba, kwa sababu naambiwa liko juu.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Soko kata ya Kahe Mashariki, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.